Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na asubuhi ya leo ninataka niombe kinyume na roho ya kuonewa. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 39, maandiko yanasema, kisha wakapungua na kudhilika kwa kuonewa na mabaya na huzuni. Kwa kuonewa na mabaya na huzuni. Nataka niombe kinyume na roho za kuonewa. Nani anayekuonea? Utasoma katika kitabu hicho hicho cha Zaburi 107 ule mstari wa kwanza unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi. Mkono wa mtesi. Sasa kuonewa, kuna kuonewa huku kwa mkono wa mtesi. Sasa mkono wa mtesi unakuja kwa njia nyingi. Unaweza ikawa ni roho za madeni zinakuja kukuonea, zinakutesa tu. Ni mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kwa njia ya madeni. Kuna mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kwa njia ya ndoa. Kuna mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kwa njia ya kukosa kazi. Mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kwa njia ya kufukuzwa kazi. Mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kupitia bosi wako kazini. Mkono wa mtesi unaokuja kukuonea kupitia mabezo ya familia yako. Mkono wa mtesi unaokuonea kupitia mtaani unapoishi. Mkono wa mtesi unaokuonea katikati ya wapangaji wenzako. Mkono wa mtesi unaokuonea kinyume na kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Mkono wa mtesi unaokuonea kukupa magonjwa mbalimbali. Yawezekana ikawa ni magonjwa ya mwili ama yawezekana ikawa ni magonjwa ya ufahamu na akili, kwa maana stress. Unakuta mtesi amekuja na kupa mawazo mengi. Lakini hiyo kitu yote tunaenda kuomba leo, na utaona mkono wa Bwana, utaona kufunguliwa. Ndio utajua kwamba Mungu wetu anatuponya. Ndio utajua kwamba Mungu wetu ndio kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Yeye ndio ngao kwetu, yeye ndio mwamba imara. Kwa maana anaenda kuung'oa na kuondoa mkono wa mtesi katikati yako. Maandiko yanasema kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Nasoma Zaburi ya 107 mstari wa 19. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa tunaona mkono wa mtesi unapokuja ndani yako, unaweza ukajua ama usijue. Kuna mwingine anajua kabisa kwamba anapitia mateso, lakini kuna mwingine asijue kwamba anapitia mateso, lakini akaizoelea hali ya mateso, akazoelea madeni, akazoelea dhiki, akazoelea njaa. Mtesi ameshikilia familia, ameshikilia kiasi kwamba huna uwezo hata wa kupika chakula unachokitaka, huna uwezo. Mtesi ameshikilia maisha yako. Leo mtesi apokee taarifa hizi ya kwamba hatakuona tena. Na ndio maana akasema ya kwamba akamwekea mhitaji juu mbali na mateso. Akamweka mhitaji juu mbali na mateso. Akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo. Kwa hiyo tunaona leo Bwana anaenda kumweka mhitaji juu mbali na mateso. Mateso ya kuonewa. Kuonewa na nani? Na mtesi. Mtesi aliyeshikilia maisha na kukuonea. Lakini naomba niongee kitu kimoja. Usisahau kuwaombea watoto kinyume na roho za watesi. Nina mzigo sana mimi wa kuwaombea watoto. Kwa sababu gani? Kuna mambo watoto, mambo yanaendelea, wanaweza akashindwa kukwambia. Kuna mateso yanaendelea, wanaweza akashindwa kuja kushirikishana na wewe, lakini wanaendelea na mateso huko shuleni, wanaendelea na mateso huko kazini. Kama una watoto wamepata kazi, unakuta haelewi afanye nini, lakini bosi anamtesa tu, anaonewa tu. Wenzake wanaambiwa wapumzike, anaambiwa fanya kazi.
Unaweza ukakuta anaonewa na mabosi, lakini anaonewa na wafanyakazi wenzake. Unaweza ukakuta wanamsema vibaya, wanamtenga. Mimi nimeshapitia mateso ya namna nyingi sana katika utoto wangu, kiasi kwamba mimi sijajua, lakini najua Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kuja kusimama kwa ajili ya watoto. Ndio maana huwa haipiti muda mrefu bila kuombea watoto, kwa sababu mzigo nilio nao ni mkubwa sana. Nimepitia mateso mengi. Kwa tunapoomba kinyume na roho za kuonewa, hakikisha tunaombea kinyume na roho za kuonea juu ya maisha yetu, roho za uonevu kwa watoto wetu na uzao wetu. Mimi nakumbuka nilishawahi simulia siku moja hapa ya kwamba nilishateseka na kuonewa kwa miaka 4, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 kuelekea la 5. Kuna mwanafunzi mwenzangu darasa moja alikuwa akinionea tu, yaani hata sijui kwa nini nilikuwa namuogopa, lakini alikuwa akinionea kila wakati. Akifika nikiwa na peni mpya naichukua, ananipa ya kwake iliyokaribia kuisha. Nikiwa na penseli mpya naichukua, ananipa ya kwake iliyokaribia kuisha. Akijisikia tu kama ameudhiwa huko atakuja atanipiga. Akiniona nimekaa hivi naongea na watu, naongea na hivi, atakuja atanipiga makofi, imradi tu watu wacheke, waniaibike. Kwa hiyo nilimeishi maisha ya kuumia sana. Na ni kwa sababu nilitoka kijijini sana afu nikaja mjini kidogo. Kwa hiyo na ile hali ya ukijijini na yeye alikuwa pale mjini, basi ni mateso tupu. Kwa hiyo nikawa naonewa. Nimeonewa kuanzia darasa la kwanza. Nimeonewa darasa la pili. Yaani nilikuwa napigwa mpaka nafikia kipindi asipokuja shuleni yule mwanafunzi mwenzangu, ninafurahi siku hiyo, ninaona kama sherehe kubwa. Nilikuwa naonewa kweli kweli. Lakini ilipofika darasa la 4 nilikuwa napigwa tu, yani hata mpira nilikuwa siwezi kucheza, kwa sababu nikicheza yani hata mpira utaachwa mpira nitaanza kupigwa mimi. Yani ilikuwa ni mateso ambayo nikiyasimulia hapa ni mengi. Lakini sijajua nini kimetokea, lakini Bwana aliamua kuniokoa na hayo mateso. Kumbuka kuna nyakati alikuwa akiniambia wewe, wakati tunaondoka, akiniambia wewe tutaona kesho. Basi hiyo kesho siendi shule, nitasingizia tu chochote, siwezi kwenda shule kwa sababu najua nikienda nitafanyiwa kitu cha ajabu na sijui nitafanyiwa nini. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana. Nasema labda nikaa siku mbili siendi shule, atakuwa amesahau sahau kidogo, nikienda labda unaweza kukuta akakumbuka, akaanza kunipiga, hata sijui kosa, yani anaweza akasahau, nashukuru. Yani ilikuwa ni mateso kweli kweli. Kwa muda mwingine nilikuwa naona ili nisiteseke, labda amenitishia tanunua peni mpya, nitakaa nayo, atakapokuja kuichukua peni atasahau kunionea. Sasa hii imetembea hivyo kwa miaka 4. Pata picha, miaka 4. Angalia, usiniangalie mimi, angalia mtoto wako, yamkini na yeye anaonewa na anashindwa kuja kukuambia. Mimi sikujua kama ningemwambia mzazi wangu angenisaidia. Nilikuwa naona kama hata mzazi wangu hawezi kumfanya kitu yule kijana. Lakini kumbuka tuko darasa la kwanza, ni mtoto mwenzangu. Tuko darasa la pili, ni mtoto mwenzangu. La tatu hadi la nne ni mtoto mwenzangu. Ananitesa, adui amezuia, sina hata kwenda kushtaki kwa mwalimu. Naogopa nikishtaki kwa mwalimu inaweza kuwa ni mateso makubwa zaidi. Nimeenda hivyo kwa miaka 4. Sasa ilipofika mwaka wa 4 kuelekea darasa la 5, siku moja ikatokea tu jioni sana, tuko kwenye uwanja, halafu akawa anatokea kule ghafla, nikamwona hatua kama 10 ananifuata. Halafu nikazunguka, sina pa kukimbilia, tupo katikati ya uwanja. Akaniambia ole wako ukimbie, simama hapo hapo. Ikabidi nisimame. Sasa ndani yangu nikasema hapa cheki, hamna hata mtu. Kwa nini nisijaribu kupigana naye? Kwa nini nisijaribu? Kwa nini nisijaribu leo? Hata nikipigwa, mbona nimezoea kupigwa na yeye? Kama wale wakoma akasema, kwa nini tusitoke twende tutafute chakula? Mbona hata tukikaa hapa tutakufa? Nikasema wacha leo nijaribu. Nijaribu tu kurusha ngumi, hata kinipiga, hata nikirusha nitapigwa, hata nisiporushwa nitapigwa. Kwa hiyo nikasema wacha nijaribu. Nilipojaribu nikapiga ngumi moja, akaanguka. Aliponyanyuka nikapiga tena, akaanguka. Nikapata ujasiri, nikampiga zaidi, akakimbia. Alivyokimbia, kesho yake anakuja. Kwanza ule usiku niliingiwa na kitu fulani cha ujasiri mkubwa sana, ni kama ukombozi wangu ulikuwa umefika. Ujasiri uliingia ndani yangu, nikasema kumbe nimempiga, naweza kumpiga.
Kesho yake asubuhi, ile asubuhi tu, na mimi nikasema na mimi sasa namwanzia yeye, na mimi nikaanza kumfanyia matendo yale yale. Sasa na mimi ninaongea sasa kwa sababu ya utoto, lakini sio utumishi. Utumishi hutakiwi kulipa baya, lakini ilibidi nifanye yale yale kwa ajili ya utoto. Nikaanza na yeye kumpitisha mle mle alimokuwa ananipitisha mimi. Lakini hata hivyo yeye amenipitisha kwa miaka 4 karibia 5, mimi nimempitisha kwa miaka 2. Miaka yote hiyo miwili ilikuwa kwake na yeye mateso. Na yeye baba yake alikuwa na duka. Sasa ikabidi na yeye awe analeta pipi kutoka kwenye duka la baba yake kila siku ili akae salama. Lakini kumbuka, nachokiongea hapa ni mateso, roho za mateso ambazo tunatakiwa tujiombee sisi na tuombee watoto wetu. Yale mateso yaliyokushikilia yanaweza yakaisha leo. Watoto wako mateso yanayoshikilia ambayo wewe huyajui yataisha leo. Wewe mateso yanaisha leo, uonevu unaisha leo, watoto wako uonevu unaisha leo, mateso yanaisha leo. Nataka niombe kwa sababu yamkini adui amekuonea kwa namna nyingi sana. Nimezitaja hapo kwanza, inawezekana ni magonjwa, madeni, hofu, wasiwasi, mashaka, kushindwa kujenga, kushindwa kununua gari, kushindwa kulipa kodi, kushindwa kuwa na biashara. Yote hayo ni roho za kuonewa, ni roho za mateso. Kwa nini ni roho za kuonewa? Labda kwa dakika moja, ni kwa sababu gharama ilishalipwa. Yesu alilipa gharama pale msalabani. Hatutakiwi sisi kuonewa. Kumbuka maandiko yanaeleza vyote vililipwa gharama. Anasema hivi, alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Halafu kwa kupigwa kwake sisi tumepaswa kupona. Tunatembea kwenye sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, ambayo imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yesu yeye alizaliwa kwenye hali mbaya katika hori la ng'ombe ili sisi tukae mahali pazuri. Vyote alilipa gharama, lakini adui anatuonea. Leo ni mwisho. Ninatamka kinyume na roho za kuonewa wakati huu. Roho za kuonewa zinaenda kukuachia wakati huu. Na ninapotamka kinyume na roho za kuonewa wakati huu, utashuhudia vile ambavyo Mungu anaenda kukutendea. Utaona mkono wa Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya nguvu ambayo unaiachilia kwa mtoto wako huyu wakati huu. Ninaenda kinyume na roho za kuonewa, roho zilizomshikilia mtoto wako huyu kwa muda mrefu na zikamuonea kwa hali mbalimbali, mazingira mbalimbali, katika visa mbalimbali, akawa katika hali ya kuonewa na mtesi akawa ameshikilia maisha ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Aidha ameonewa kwenye ndoa na mahusiano yake, ameonewa kwenye uchumi wake, ameonewa kwenye uchumba wake, ameonewa kwenye afya yake, ameonewa kwenye kazi za mikono yake, kazini kwake, mtaani pake, kwa namna yote, kwenye familia yake, mabezo yamekuwa mengi, uonevu umekuwa mwingi, labda kwa kuwa uchumi wake mbaya. Kwa namna iwayo yote ile, ninatamka mwisho wa kuonewa katika jina la Yesu. Ninatangaza kama nabii wa Bwana mwisho wa kuonewa kwako leo. Ninatangaza sauti kasikike kwa mtesi wako ya kwamba leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninatamka ukombozi ndani ya maisha yako, kinyume na roho za mateso, kinyume na mtesi, kinyume na roho za kuonewa, kwa jina la Yesu hautaonewa tena. Ninatangaza uhuru wako, hautaonewa tena katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru. Hautaonewa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Funguka, vifungo vya kuonea vikatike, kamba za kuonea zikatike, giza la kuonea likatike kwa jina la Yesu. Watoto wako hawataonewa kwa jina la Yesu. Uzao wako hautaonewa kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Kwa maombi haya, vifungo vyote, mateso yote, uonevu wote juu yako na watoto wako na uzao wako vimeondolewa. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka kwa ajili ya kutoka kwenye roho za kuonewa kwa ajili yako na watoto wako na uzao wako, na utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 760 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, uwe na siku njema. Amen.